KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ndugu zangu, leo hii nimefanya ziara kwenye wilaya hii ya Gairo na nimetembelea miradi na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi yenye jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 776. Fedha hizi ni kidogo kwenye fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ameweka. Ningeweza kutembelea miradi mingi zaidi, ningekuwa na siku nyingi zaidi za kuwa hapa. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nimetembelea miradi mitatu leo, lakini mradi mkubwa katika miradi yote hiyo ni huu. Mradi wa kwanza niliotembelea ulikuwa wa shilingi milioni 680. Nikatembelea mradi mwingine ambao ulikuwa na thamani ya shilingi milioni 470. Lakini hapa tuna mradi huu wenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 622. Kwa hiyo fedha nyingi imeletwa hapa na nina uhakika wakati wa ujenzi huu vijana wetu walipata ajira, vijana wetu walitumika hapa, wakina mama walipika chakula kwa ajili ya mafundi. Kwa hivyo fedha hii pia imeingia mifukoni mwenu. Kwipipa hoye! Sehemu hii imejengwa ni shule ya tofauti kabisa na shule nyingine. Shule hii tunaiita ni shule ya amali, na amali yenyewe ni amali ya uhandisi. Vijana hawa watakapomaliza kidato cha nne, hawa watakuwa tayari wana elimu ya kuanza uinjinia. Mainjinia hoye! Mainjinia wajao hoye! Ombi langu kwenu vijana, tunzeni miundombinu hii. Fedha iliyotumika ni fedha nyingi sana. Nitasikitika sana siku nikipita hapa nikikuta vioo vya majengo haya vimeharibika. Tumesikia hapa kupitia mheshimiwa mbunge, tumesikia hapa kupitia mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tumesikia hapa kupitia kwa mkuu wetu wa wilaya kwamba fedha kiasi cha bilioni 100 kimeletwa hapa ndani ya kipindi cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Eneo lote wamelitoa bure bila kulipa fidia wala chochote kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo tuwapigie makofi wananchi wa kijiji cha Kwipipa. Na hii shule itasaidia sana wananchi wa Gairo na wananchi wa sehemu nyingine katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Morogoro, kwa sababu ni shule ya kuanzia form 1 mpaka form 4, lakini ni wale wanafunzi ambao wanasoma uhandisi. Na ilipoanza mwaka huu nafikiri kuwa na changamoto ya chakula. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanachangia changia hawa wanafunzi chakula, lakini sasa tunaishukuru TAMISEMI na tunakushukuru wewe kwamba mwaka huu wamepewa bajeti ya chakula, kwa hiyo haitochangiwa tena na wananchi.
Tunaona wahandisi wanaotoka Kwipipa. Kwa hiyo tunaomba umfikishie salamu Mheshimiwa Rais, mwambie jambo hili tumelipokea kwa mikono miwili na sisi wana Kwipipa tunamkaribisha sana. Asante sana.
Naitwa Robinson Anania Ndilaliha, mwenyekiti wa kijiji cha Bitare. Tunaomba wataalamu Wizara ya Afya itusaidie kupitia uzazi wa mpango, maana sisi watu wa Kigoma, sisi Waha tumezoea kuzaa kama mbuzi. Leo mimba, kesho mimba, kesho kutwa mimba, mpaka kufikia mahara watoto hawawezi kuwa na mwili mzuri, hawawezi kuwa bora. Matokeo yake watoto wanadumaa kwa sababu tunazaa kama mbuzi. Wananchi kwa ujumla tunawaomba sana wazingatie elimu hii ya uzazi wa mpango kupitia wataalamu wetu kutoka Wizara ya Afya Dodoma.
Naitwa Happiness Boniface, ni mwenyeji wa Bitare, Kigoma vijijini.
Tunashukuru kwa kuja kutupa elimu ya uzazi wa mpango. Pia tunahitaji tena mrudi kwa mara nyingine. Karibuni sana. Uzazi wa mpango unasaidia kuzaa kwa mpangilio. Uzazi wa mpango unasaidia kulea familia, ni kulea vizuri familia inakaa kwenye wakati mzuri, yani panakuwa hamna mgogoro, watoto wanakuwa wanapishanisha, yani sio kuzaa hapa na hapa hapa na hapa. Kwa kweli elimu ya uzazi wa mpango ni nzuri. Jamani, kama kuna watu wanaweka kizuizi, mje kufanya uzazi wa mpango mpate na elimu, ni vizuri zaidi. Kwenye jukumu la kupanga uzazi wa mpango ni baba na mama, tunatakiwa tupange uzazi wa mpango. Mara nyingi wanaume waga wanakuwaga wabishi kwenye kupanga uzazi wa mpango. Kwa hiyo katika vituo vya afya mbalimbali natakiwa mtoe elimu kwa baba na mama ili wapate elimu ya uzazi wa mpango.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.